Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025 pale nchini Morocco ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumanne, yani Novemba 19 mwaka 2024, na mchezo huu utakwenda kulikutanisha taifa la Tanzania dhidi ya taifa la Guinea, ukiwa ni mchezo wa kundi H. Fahamu kuelekea katika mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa sababu Tanzania wanahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kusonga hatua inayofuatia ni kuweza kuqualify kwenda kushiriki AFCON pale nchini Morocco. Lakini kwa upande mwingine Guinea wao wanahitaji kupata sare tu ili kuweza kutinga michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2025. Lakini kwa Mkapa hatoki mtu, kwa sababu mchezo huu unakwenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Kwa hiyo tunaona kama Watanzania wote tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuliwezesha taifa la Tanzania liweze kupata ushindi mbele ya taifa la Guinea. Kama unaamini Tanzania itakwenda kupata ushindi mbele ya taifa la Guinea, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe kama Mtanzania unaitakia Tanzania ushindi wa goli ngapi dhidi ya taifa la Guinea, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona tayari Kongo wamesha qualify wakiwa katika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 5 wamepata alama 12, lakini Guinea yeye yupo katika nafasi ya pili akiwa amecheza mechi 5 ameshinda mechi 3 akitoa sare michezo miwili akifunga magoli 9 akiwa na mifungo 4 akiwa na alama 9 katika nafasi ya pili. Lakini Tanzania wapo katika nafasi ya tatu ambapo Tanzania wamecheza mechi 5 wakishinda mechi 2 wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Tanzania wamefunga magoli 4 huku wao wakiruhusu mabao 4 wakiwa na alama 7. Kwa hiyo kama Tanzania akimfunga Guinea atakuwa na alama 10 huku Guinea akibakiwa na alama 9. Kwa hiyo Tanzania atasogea mpaka nafasi ya pili na ataweza kutinga michuano mikubwa ya AFCON. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia hususan kwa jinsi ambavyo mataifa haya kwa sasa yamekuwa yakitoana upinzani mzuri. Lakini kumbukwe head to head katika michezo miwili ya mwisho kukutana, Tanzania ameshinda mchezo mmoja, sare ikiwa ni mchezo mmoja. Guinea hajawahi kuambulia sare mbele ya taifa la Tanzania. Na mchezo wa mkondo wa kwanza Tanzania waliifunga Guinea pale kwao mabao 2-1, ambapo ikumbukwe mabao ya Tanzania yalifungwa na Faisal Salum almaarufu kama Feitoto the finest. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mechi nzuri ya kuvutia, bila kusahau Mudathir Yahya Abbas na pia aliweza kupiga bao katika mechi ambayo Tanzania waliibuka na ushindi pale Guinea. Kwa hiyo ni mchezo mwingine na Tanzania wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kutinga hatua ya michuano hii ya AFCON pale nchini Morocco. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu kupitia head coach, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco ameweza kuweka wazi jeshi lake ambalo litakwenda kuzima na timu ya taifa ya Guinea. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza ni Aishi Manula, fullback namba 2 Shomari Kapombe, fullback namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, center back namba 4 Ibrahim Abdullah Bacca, center back namba 5 Dickson Job the Shark. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Novatus Dismas Miroshi. Eneo la winga namba 7 atakwenda kusimama Simon Epigodi Msuva. Eneo la kiungo namba 8 Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza katika eneo la namba 9 atakwenda kuanza Mbwana Ally Samatta, team captain wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Eneo la kiungo namba 10 Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, winga namba 11 Kibu Dennis Prosper. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki ambacho Tanzania wanakwenda kuanza nacho? Je, kwa upande wako unaiona Tanzania ikiibuka na ushindi? Toa maoni katika comment. Kwa kikosi hiki wewe unaiona Tanzania ikiibuka na ushindi wa magoli mangapi?